Kwani ulichelewa kurudi? Za saizi.
Karibu ndani.
Asante.
Mambo?
Safi, mambo.
Poa, mzima?
Mzima na mbele.
Mbona huonekani?
Nipo.
Au nyati kwamba usitembee?
Hamna, hajanikataza kutembea, nipo.
Basi poa, si tupo.
Nete.
Mungu anifike home basi.
Sawa, karibu kwetu.
Na karibu pia.
Haya, sawa.
Da fresh baby. Da fresh. Basi sana. Mchukua mbele yako bwana, mimi nimepoa.
Ulishakane sana tu vipi? Kuna Mungu kama mbea tu.
Bye.
Da poa.
Poa mishale pale.
Poa poa.
Kamanda.
Ah, poa vipi?
Fresh mzima.
Mimi mzima, sijui wewe.
Mimi niko poa, shika kiatu changu hiki.
Ah, kiatu.
Kimetatuka hapo sasa, sijui unaniwekea gundi.
Ah, hichi hapa kweli kinaonekana. Hichi gundi hichi, niweke gundi nyingi. Gundi mzito kabisa ili kidumu.
Unanifanyia shilingi ngapi?
Jamani, mimi na wewe nikutoze hela jamani. Sitaonekana mimi naonewa jamani. Kwa nini nikutoze hela wewe?
Kwa nini unanifanyia bure?
Bure kabisa, sina shida hata na mia yako. Yaani hela yako wewe chukua, mtoto mzuri kama wewe. Ah, uongo huo.
Ah, sina baya kama mkunifanyia bure sawa.
Haina shida. Lakini vipi sasa kuhusu lile swala mwenzako ndo vile tena au umenisahau?
Eh? Wewe tena baba, mimi sikwambia sitaki.
Utaki vipi jamani, mimi mwenzako ndo vile tena sijiwezi jamani. Eh?
Mimi sikutaki bwana.
Jamani. Sasa kwa nini usinitake? Mimi nimekosa nini mtoto wa watu? Nakupenda.
Ndio hivyo, nikija kufuata kwa kiatu tutaelewana vizuri, sawa fundi?
Sawa, haina shida. Kwa baadaye uje basi.
Nikija ukichukua baadaye tutaelewana.
Sawa, lakini ndo nifikirie fikirie basi uko njiani ukienda gaga.
Yaani nikija baadaye ndo nitakwambia kila kitu kwamba nimekubali au nimekataa, tuelewane baadaye, sawa?
Haina shida, poa jamani.
Haya.
Sawa jamani. Mtoto mzuri kama yule nikimpata nitatamba, tajimaliza.
Allah! Allah! Allah!
Pelekea moto jamani. Mtoto wazuri kama wale.
Kwa mume wangu vipi kuhusu ile hela?
Naelewa mke wangu, lakini naomba univumilie kama siku mbili tatu hizi. Kuna issue na ambayo naifuatilia, ikishatiki tayari nitamaliza kipengele chako.
Wewe kila siku nikuvumilie, mimi nimechoka, afu hela mimi na shida nayo mume wangu.
Najua hilo, lakini nimekuambia hivyo kwa sababu kuna jamaa nimefanya naye biashara na ameniahidi ndani ya wiki 2 atanipatia hicho kiasi cha pesa.
Mpangaji wako yule kila siku anafanya kazi ya kuingiza wanawake, hela zake anamalizia kwa wanawake. Baada angeleta hapa ndani hela ya kodi tupate na sisi mahitaji yetu muhimu, unamwachia. Mimi nakwambia kama vipi mfukuze, sijui unamuonea aibu.
Swala la huyu mpangaji wangu nilishaongea naye na nilishamwelekeza kama nimepangisha nyumba na wala sio gesti. Leo nimempa wiki 2 tujirekebishe.
Haya, ina shida. Haya, na wewe vipi kuhusu ile swala lako? Hadi sasa hivi linaendeleaje?
Mke wangu, bado nazidi kupambania na bado nahangaika kwa wataalamu. Na mwisho juzi tu kuna rafiki yangu niliongea naye amesema kuna mtu ambaye anafahamiana naye, yeye anajua hiyo dawa ya hilo tatizo langu ambalo nilikuwa nalo.
Kama ni hivyo hamna shida, maana si unajua mimi na sasa hivi napata tabu. Mimi kama mwanamke wa mtu inabidi nipate mahitaji yote kwa mume wangu. Sasa mume wangu ndio nakwambia, ndio maana nakwambia hivi, hangaika tupate mbadala wa hilo swala.
Najua mke wangu, na mimi pia kuna muda huwa nakumisi, lakini kwa sababu ndo hali ambayo nilikuwa nayo na maana nashindwa kufanya chochote.
Basi mume wangu endelea kuhangaika. Maana yake hapa si unaona kama hivi, yaani tunakuwa tu tunakaa hivi, haileti maana kama mtu na mkewe.
Naomba univumilie, najua kiasi gani vile ambavyo unafoteseka. Najua ni mwanamke pia unajisikia na unatamani ufanye tendo la ndoa, lakini mume wako ndo hivyo, lakini sijafeli. Naendelea kupambana ili mradi nikutimizie haja zako.
Haya basi sawa, hangaika hangaika, au kama vipi unaona uelewi, naangalia upande wa pili sehemu nyingine, maana si unajua wataalamu wapo wengi.
Kikubwa ni uvumilivu tu mke wangu, kila kitu kinawezekana kwenye hii dunia. Kwa hiyo
Mimi nakuvumilia tena sana tu, sina hata mpango wa kutoka nje. Mimi nipo na wewe nakusubiria hadi ukipona, sawa, maisha yataendelea.
Mambo shemu.
Fresh vipi?
Poa mzima?
Mzima sijui
Mimi niko poa. Mimi nimekuita hapa. Kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
kitu gani shem?
Shoga yangu Nadia mimi kaniletea malalamiko. Kaniambia akija pale nyumbani kwako anakutana na mwanamke nje, akimuona anamsonya, anampiga vikumbo, anamnyali, yaani ovyo ovyo. Mimi nikamwambia shoga yangu basi usijali. Mimi nitakaa na shemeji yangu Nyati tutazungumza.
Sasa mdada, mbona sisi nyumbani kwetu kuna mdada tu mmoja ambaye ni mama mwenye nyumba. Sasa mdada yeye anapiga naye vikumbo mwenye nyumba.
Ndio huyo huyo. Kwa sababu haiwezekani mpigane vikumbo tu kwa hali ya kawaida, kusema kweli haiwezekani. Yaani wamkuta mtu umpige tu kikumbo bila sababu ya msingi. Mimi nahisi hapo kuna namna.
Sasa shem, pale nyumbani kwetu sisi hakuna wanawake. Pale kuna mwanamke mmoja tu ambaye mama mwenye nyumba yetu. Eh? Alafu kuhusiana na issue sijui kumnyali, sijui korodoni. Kwetu sisi hamna korodoni pale. Ushanielewa sijui. Alafu kingine unajua nyinyi kuna jinsi mlivyo. Nyinyi mnakuwa mpendani. Alafu mnakuwa mnachukiana sana bila sababu ya msingi. Kwa hiyo hivyo vitu vingine vya kawaida, alafu hata huyo mdada kwanza mimi sina mazoea naye, hatuongee kitu chochote. Yaani hatusalimiani. Ushanielewa sio shem?
Nimekuelewa.
Mhm. Kwa hiyo issue yake yeye kusema baba malalamiko, sio anamnyali, eh. Yeye angekuwa msalimia angempita kama anavyompita mimi, isingetokea hivyo, yeye alimsalimia. Na mimi sina mazoea naye. Kwa hiyo labda kama nimemtuma mchole.
Sasa kama ndio hivyo shemeji yangu, kwa nini msihame? Maana kule nyumbani nakukaa kuna nyumba nzuri tu haina hata matatizo.
Issue sio kuhama shemu, unajua pale nimehamia pale sina hata miezi mingapi, alafu kodi mimi nimelipa miezi 6 pale. Sasa kusema uhame udai kwa maana ukihama inabidi kodi usirudishiwe. Mkataba useme hivi, maana ukitaka kuhama mwenyewe kodi urudishiwe. Sasa kodi ya miezi 6 na hama naenda kwa sababu issue kama hivyo hivyo vitu ni vya kawaida.
Basi kama ndio hivyo umshtakie baba mwenye nyumba, maana haiwezekani wewe mtu anakuja unampigia vikumbo, unamia. Kusema kweli hiyo kwa hali ya kawaida sio. Shoga yangu nakwambia ndio. Nikasema huyu tena anatokea wapi na jua kali kama hili?
Kumbe unatokea
Kwambia kama kizuka. He, shem.
Shemu unafika hadi huku?
Eh, mimi ndo mitaa yangu.
Oh, basi mimi nakaa chumba hiki hapa hivi.
Ah, kumbe unakaa humu ndani.
Nakaa ndani.
Ah, eh.
Basi ngoja nifike hivi basi.
Ah, poa.
Hapo.
Eh, shoga yangu kumbe huyu mpangaji wako.
mpangaji wangu
Yaani wewe usinaona haya wewe.
kwa nini?
Yule si ndo anatembea na shoga yangu yule Nadia yule ninayekuhadisiaga. Nadia.
Kumbe.
Ndo huyu bwana wake ndo ananiambia, nakwambia shoga yangu pale alipopanga bwana wangu. Nikienda mama mwenye nyumba ananifanyia vitimbi. Kumbe mama mwenye nyumba mwenyewe.
Anaumwa. Mimi nimfanyie vitimbi vya nini?
Ila shoga yangu anavyokujua kweli unaweza na hivyo vitimbi unavifanya. Au unamuonea donge mwenzio?
Anajishuku bwana haka.
Itakuwa unamuonea donge, una lolote?
Mtu ndo kwanza ninamuona nimuonee donge ya nini kwa mtu gani?
Unamuonea donge vizuri shoga yangu. Kwanza mkaa muona jinsi boy nakwambia. Akipita anaonekana. Usije ukamuonea donge shoga yangu.
Wa kawaida tu anata maajabu.
Wewe haya maajabu kakwambia nani? Niulize mimi shoga yangu. Mguu wote umelala hapa upo? Ndio hivyo. Sasa mambo hayo tu hata utamu hujauonja. Ukionja si ndio utampiga mule ndani patakuwa hapa kaliki.
Kwa hiyo bwana ana show za kibabe au vipi?
Hatari hatari. Kwanza mwenyewe pale ukimuona unamuonaje? Mimi mwenyewe namtamani.
Usianze.
Ndio hivyo shoga, sema naye upunguzege visa na mnyima amani mwenzio. Ovyo.
Mpenzi wangu.
Umenihitaji?
Mambo.
Umenihitaji?
Mpenzi wangu hujasikia?
Mpenzi wako mimi. Vipi?
Sio kwamba kilichotokea jana ukijui au?
Ah, kwa hiyo mtu ukifanya naye kitu mpenzi wako tayari.
Ndio hivyo.
Ipo hivyo kwako wewe ila sio kwangu mimi.
Hapo cha msingi tu tuelewane inakuwaje?
Yaani kwa hiyo kuhusu nini?
Maisha yetu binafsi.
Du. Nisikilize. Wewe na mume wako. Alafu mimi na mpenzi wangu anaitwa Nadia anakujaga naye yule unamjua. Kwa hiyo kwanza kile kilichotokea jana sahau. Kama nilielewa, kama nilikupo vipi, yani sikumbuki, yani sijui, lakini kilichotokea jana kisahau.
Mimi siwezi nikakisahau mpenzi wangu. Nisikize basi kwanza tukaongee.
Mimi nimeongea Kiswahili. Ah wewe. Ah, wewe usinichanganye mimi. Ah, sitaki niache.
Mpenzi wangu nisikilize basi.
Ah, ya, mwanangu. Jana si nimetoka kuoga. Basi naingia ndani namkuta mtu papa, mtu huyu. Ah. Huyu Nadia kaja kunifumania, inakuwaje eh? Mwenye nyumba.
Kaingia geto.
Eh. Nikidemu kile mimi sinapita na Nadia kile. Kinanichora kinasonya misonyo tu nikipita. Sasa mimi naona sikielewi misonyo misonyo kama mtu na mke mwenzie uchawi nini? Kumbe kilikuwa kinanielewa bwana.
Kimejaa au si?
Kiliingia ndani ile pupa. Vipi? Oh, sijui kufanyaje. Poa. Huko kanasa kwenye mtego.
Mi nani nipinge? Leo sasa natoka na kuja huku maskani. Anafagia kaniziba njiani. Mpenzi. Mpenzi nani? Si wewe, kwani jana kumbuka nimefanya nini? Nikakumbuka kumbe jana ndo nikumbuka matukio ya jana, sio nilikuwa nimelewa, sio nilikuwa vipi mpaka ikatokea hiyo issue. Anakwambia nataka tuwe kwenye mahusiano. Kilichofanyika jana kiendelee tu kufanyika.
Sasa sikashanogewa.
Ah, mimi chubwada sasa wewe unadhani nani akijua sijao kama hivi?
Sikia nikwambie mwanangu. Jua hapa town ujue. Unachukulia poa unavyoishi maisha kama haya mwanangu, kulipa kodi nini? Alafu ukiangalia mwenye nyumba kama vile kashamaindi, si unajua? Kaelewa show, si unajua? Kwa sikia nikwambie. Yaani wewe ndio mpetipeti. Unampetipeti, unamuongopea ongopea, si unajua? Anakupatia nyumba.
Ehe.
Ushanielewa?
Sasa hapo mwanangu wewe kumbe kichwa.
Alafu unapindua meza ile.
Sababu mimi nikuja kwako wewe nitake ushauri ujue, unishauri kitu kwamba inakuwaje. Nilikuwa unijua unaniambia vipi? Atakuwa analeta ati ananipikia pikia mimi vyakula mimi bwabwa bwabwa nini. Kumbe mwanangu umelenga mbali, umelenga mpaka hati ya nyumba mzee. Oh, vitu vyako kumbe utapeli kitambo mwanangu.
Msosi upo sema nini? Msosi si unajua sema kuna kodi ya nyumba unavyolipia unaona poa nini? Wewe pale force pindua, alafu mimi nakuja kwa mpangaji wako.
Sikia sasa. Mimi mwenyewe siko ntawa.
Eh.
Wewe umenipa mpira nashinda. Mimi natoka naenda kumbe. Oh, mimi najibebisha romantic sana, Mr. Romantic. Alafu mwenyewe ile hati ya nyumba ile akinikabidhi hati ya nyumba.
Eh.
Namchekecha. Alafu mama mwenye nyumba anakupa Nadia. Sasa mwenye nyumba alikuwa Nadia, sasa picha inaanza. Kuona kwa mpangaji wangu chumba cha ninachokaa mimi.
Itakuwa umetisha sema inabidi utumie sana akili mwanangu.
Hivi bali kwa mimi ningie hivi mwanangu.
Poa poa mwanangu.
Haina noma.
Mambo
Ah, Vero, poa vipi?
mzima?
Safi, uko poa?
Mimi niko poa, mimi ndo nimekuja.
Ah, ndo umekuja ndio sawa, lakini ndo kwanza na kiatu kimoja hichi ndo naanza kushona, ndo nimefungua sasa hivi. Kwa hiyo wewe unaenda wapi kwani?
We naye. Mimi maisha yangu mwenzangu siyawezi. 3,000 5,000 tu namba siku tatu.
Hapana bwana.
Aya, muda wao bado sijakubalia. Yaani nikubalia mwanangu ndio utalazana njaa.
Hapana. Ndo kwanza naanza kushona hapa. Wewe ukienda hivyo ukirudi utakuta hela tayari na kugea hela yako, sijali mpenzi wangu, mimi nakupenda, wewe nikubalie tu. Sijali.
Ndio maana mimi nikakwambia tafuta kwanza hela, alafu ndio uje tukatie.
Lakini mimi mwenzako nakupenda ujue, ndio maana nafanya haya yote kwa ajili yako, nakupenda.
Unanipenda ndio, lakini tatizo wewe hauna hela. Sijui unanielewa.
Lakini jamani, hela ukirudi ungeikuta hapa, usingefika huko. Sawa, sina hela lakini si maisha kuvumiliana. Wewe si univumilie tu, mimi natafuta hela kwa ajili yako.
Kuvumilia na siwezi kuvumilia sana. Tangia sili na kuambia wewe 5,000 tu.
Lakini leo si nimekwambia uhakika na kugea kitendo tu, ukienda huko kirudi lako uhakika.
Aka mimi maisha yao siwezi, mimi naondoka. Ukipata hela utanitafuta.
Jamani Vivian, jamani nakupenda mwezio, usiondoke.
Basi ndio hivyo nilivyokuambia wewe, kama unataka tuendelee fanya hivyo nilivyokuambia.
Kwa hiyo kwamba nikifanya uhakika mimi naye tunakuwa sawa.
Yaani hata sasa hivi.
Basi mimi nitakufanyia kesho mpango wako.
Kesho hivi hata jioni fanya.
Ah, leo mume wangu yupo, kesho.
Kama usizingue sana kwa kweli, au uliko unanizingue siku hizi.
Ah, hamna.
Fanya hivyo basi.
Ah, sawa.
Kwa mimi ngoja niingie hivi.
Ah. Mume wangu,
Safari ya wapi tena sasa hivi?
nilikuwa naelekea hapa mbele kwa rafiki yangu.
Alafu mbona una hofu kiasi hicho? Umebeba nini huko nyuma?
Ni kuna karatasi zake nilikuwa nampelekea.
Naweza kuziona hizo karatasi?
Tatizo yani.
Mke wangu, naomba nizione hizi karatasi. Kwa hiyo tunafichana sasa hivi, wewe uchukue kitu ndani pasipo mimi kufahamu. Mke wangu, Hii si hati ya nyumba hii.
Nilikuwa naenda kuitoa kopi.